Je, unataka kubadilisha maisha yako? Hii ni video sahihi kwako. Watu wengi wamekuwa wakiweka malengo mbalimbali ya mwaka, ila kila mwaka unapoisha wanajikuta wanashindwa kuyatekeleza. Kuna kanuni unapaswa uzifahamu, na kanuni hizo ukishazifahamu maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyo. Nisikilize kwa makini. Kuna tofauti ndogo sana iliyopo kati ya matajiri na maskini. Matajiri wamekuwa matajiri kwa sababu wanaifahamu kanuni. Hivyo na wewe unaweza ukabadilisha kabisa maisha yako baada ya kuifahamu kanuni hiyo. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha kanuni 5 zitakazokuwezesha kubadilisha kabisa maisha yako ndani ya mwaka mmoja. Zifuatishe kanuni zote kwa umakini, na baada ya mwaka mmoja hutakuwa kama ulivyo leo. Namba 1. Orodhesha maeneo unayohitaji kuyabadilisha. Panga ni maeneo yapi unataka kuyabadilisha. Kama inahusiana na kutengeneza pesa au kupunguza uzito au kujifunza mambo mbalimbali. Andika orodha ya mambo yote ya muhimu ambayo unayataka kwenye maisha yako. Hii itakusaidia kutambua unatembea kwenye malengo yapi. Si lazima uandike orodha ndefu sana ambayo itakufanya ukate tamaa kwa kuona malengo yamekuwa mengi. Andika orodha fupi tu ya mambo ya muhimu ambayo utaweza kuyatekeleza ndani ya mwaka mmoja. Namba 2. Anza na jambo moja. Baada ya kuandika orodha ya mambo utakayotekeleza ndani ya mwaka mmoja, anza na jambo moja la muhimu zaidi. Usitake kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Anza na jambo moja na utakapolikamilisha, hamia kwenye jambo lingine. Ukifanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ni rahisi kuchoka na kuishia njiani. Na kama itakulazimu kufanya jambo zaidi ya moja kwa siku, panga ratiba ya kutekeleza mambo hayo moja baada ya jingine. Kwa mfano, tuseme kwenye orodha malengo yako ya mwaka, umepanga kutengeneza fedha zaidi pamoja na kupunguza uzito. Hivyo panga ratiba ni muda gani utafanya mazoezi na ni muda gani utafanya shughuli za kukuingizia kipato. Namba 3. Zingatia unayoyafanya kila siku. Ili uweze kubadilisha maisha yako, unapaswa kuzingatia yale unayoyafanya kila siku. Ukipanga kusoma vitabu 20 kwa mwaka, usiwaze sana itawezekana vipi kumaliza vitabu 20 kwa mwaka. Bali wewe zingatia kusoma kurasa kadhaa kwa siku, hata kama ni kurasa chache. Ukipanga kupunguza uzito na kuwa na mwonekano mzuri ndani ya mwaka mmoja, usiwaze sana itawezekana vipi. Wewe zingatia kufanya mazoezi kila siku, hata kama ni kwa uchache. Vivyo hivyo kwenye jambo lingine lolote. Zingatia hatua unazopiga kila siku, hata kama ni hatua ndogo ndogo. Hatua ndogo ndogo unazopiga kila siku ndizo zitakazopelekea wewe kutimiza malengo yako pamoja na kubadilisha maisha yako. Namba 4. Jitume. Ili uweze kubadilisha maisha yako, ni lazima ukubali kujituma ili uweze kufanikisha malengo uliyojiwekea. Hapa itakupasa kuachana na mambo yasiyo na msingi ambayo yatakutoa kwenye lengo na kukupotezea muda. Unapaswa ujitoe kwa ajili ya malengo yako na uhakikishe unatia juhudi kuyatekeleza. Huna haja ya kujiumiza kwa kutaka kufanya mambo mengi ndani ya siku moja. Unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kila siku unajituma kwa kufanyia kazi mambo ya muhimu yatakayopelekea kubadili maisha yako.
hata kama ni kwa uchache. Namba 5, usiishie njiani. Moja ya sababu inayopelekea watu wengi kushindwa kutimiza malengo yao au hata kubadilisha maisha yao ni tabia ya kuishia njiani. Hivyo ili uweze kubadilisha maisha yako, usikubali kuishia njiani. Ni kweli, kuna wakati unaweza kuhisi kuchoka au kukata tamaa. Huu ndio wakati wa wewe kujikumbusha ni kwa nini unafanya hicho unachokifanya. Unaweza ukatumia wakati huu kurudia kusoma yale malengo uliyoyaandika, pamoja na kumwomba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Usikubali kukata tamaa na usikubali kukatishwa tamaa na mtu mwingine awaye yote. Hakikisha unapambania malengo yako hadi uyatekeleze. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.